Yeah, as you know, tunajua jana mji mkuu wa Dodoma kulikuwa na jambo ambalo liliwakutanisha watu wengi famous, watu wa level za kati, level za chini wamekutana jana pale kwenye makao makuu ya kumchagua Mheshimiwa Rais au kumteua Mheshimiwa Rais kuendelea na urais mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Na hilo swala limeonekana limepita kwa kishindo. Tumeona kura zilizopigwa ni za kishindo, Mwinyi amepita pale. Kwa hiyo tunakuja kuangalia CCM ya mwaka 2020 mpaka 25 itakuwa ni CCM ambayo inameremeta na inang'ara. Yeah, jana kilikuwa kitu ambacho kimeshangaza wengi na Watanzania wengi wameshangaa kwa sababu hawakuwahi kutegemea na hawakutegemea kitu kama kile kutokea kwenye ile hafla kubwa ya kikao kikuu cha CCM. Watu wengi hawakutegemea. Tuliona wasanii kadha wa kadha, wasanii ambao walikuwemo. Tuliona msanii kama Lavalava au WCB nzima tunaweza tukasema ilikuwepo pale kwenye hafla ile ya kikao kikuu cha CCM. Tuliona kama msanii Alikiba alijitokeza jana na alifanya performance nzuri sana ya wimbo wake wa Dodo ambao ameubadilisha kama CCM namba 1, wimbo ambao ulikuwa umetisha. Tumeona msanii kama Diamond Platnumz alikuwa anaucheza. Tunajua rais au CEO wa WCB Diamond Platnumz alikuwepo pale kwenye kikao kikuu cha CCM, naye alionyesha performance yake ambayo ilitamba, ambayo amemwimbia Magufuli Baba Lao. Ni performance ambayo ilikuja kuwachangamsha wana CCM na wana CCM walienjoy kwa ile performance. Vile vile Diamond Platnumz baada ya kucheza ngoma ya Alikiba number 1, CCM number 1, watu wengi wamecomment, watu wengi wamejaji kwa kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hataki bifu na Alikiba, anataka mambo yaishe kwa sababu ameona haina deal kuwa na bifu na msanii mkubwa kama Alikiba. Huko Alikiba jana akiwa amejiondolea, amechukua mashavu mengi kwa kusema nyimbo yake ni nzuri, watu wengi wamemsifia. Tuliona hata rais mwenyewe pale alikuwa anatikisa kichwa, tofauti na Diamond Platnumz alivyopanda na Baba Lao. Na kweli kiukweli Diamond Platnumz baada ya kupanda na Baba Lao alitoka ni kwenye alikuja kama alipanic kutokana na Alikiba kushangiliwa performance yake kunoga, ilionekana kama msanii Diamond Platnumz ampanic, lakini ndio hivyo, show zilienda vizuri. Diamond Platnumz alikutana jana na Alikiba performer, yani jukwaa moja walitisha. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba watu wengi walizani hawatakuja kukutana, ila wamekutanishwa na Mheshimiwa Rais. So kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutano notification. Ishoboy hapa Masese.